Mimi najua, mnajua msimamo wangu ni kwamba umuhimu wa siasa na uongozi ni kusaidia wananchi, si ndio? Hakuna umuhimu ingine. Kuna watu hufikiria ati kwa sababu wamepata viti, hiyo ndio mwisho wa dunia. Sisi hutafuta viti ndio tutumie hivyo viti kama ngao ya kushughulikia maslahi ya wananchi, na hiyo kushughulikia ni kwa vitendo, si kwa mdomo tu, ni kwa vitendo. Na najua hiyo ndio msimamo wa President Uhuru Kenyatta, kwa sababu wakati anilipeleka kwa hii wizara ya kilimo, aliniambia, "Mimi nimekupeleka huko ndio ushughulikie wale wakulima wadogo." Akasema anataka hii na hii na hii ifanyike, aka-address mambo ya chai. Anataka waziri wa kilimo ashughulikie hiyo mambo ya kuhakikisha wakulima wa chai wamepata pesa. Mimi nikafikiria anaambia Kiunjuri. Because Kiunjuri ndiye alikuwa minister. Mimi nikajiuliza, Kiunjuri ataweza hiyo kazi kweli? Ala, mwisho hapo akasema, "Munya, enda sasa kwa kilimo." Tukaanza kazi. Tumechapa hiyo kazi, hatujachapa? Najua kuna mzee ambaye huota mimi kila siku akilala, Munya. Hiyo tu peke yake ndiye anafikiria hatujafanya kazi, huyo Kiraitu. Sasa mulimpenya gavana akasupervise Munya kazi yake ama mumpa kazi akafanya? Sasa yeye anashindwa kazi yake ya gavana ya Meru, anashughulikia ile nafanya. Na mimi niko na yule ana supervise mimi. Mimi nakuwa supervised na nani? Si ndio? Huyo ndiye ana supervise mimi. Na pia nasupervisiwa na wananchi ambao nasimamia, sio huyo mzee. Sasa yeye angeshughulikia yake kwa sababu ako na kazi, he is not jobless. Alipewa kazi ya gavana wa Meru, hata kama ile njia alipewa ilikuwa njia ingine, tunajua ni, lakini si ako naye hiyo kazi. Mimi namuuliza, tafadhali, Mzee King'ang'i, shughulikia hiyo kazi, wachana na mimi. Yule amefunga soko ya miraa ya Mogadishu, Somalia, ni serikali ya Somalia, si ndio? Mimi sifanyi kazi huko, lakini mimi najaribu kila siku kuongea nao tuone kama inaweza funguka. Na president pia anashughulikia hiyo kila siku. Mumemuona tukikutana na minister wa huko. Mumeona tukikutana na prime minister wa huko, si ndio? Kwani tunakutana kuongea nini? Si ni kujaribu kuona kama tunaweza fungua? Na najua tuko kwa hiyo barabara. Nilikuwa Kericho, wanasema nimefanya kazi. Mliniona huko? Ati nimekuwa, ati my ministry is rated number sijui mwisho. Who was rating it? Yule anarate ni nani? Inaretiwa na wananchi na yule amenipa kazi. Achana hiyo mambo ingine. Ati rating yangu ni kwa sababu sijafanya policy ya, you know why I was being rated like that? Ati naambiwa sijafanya policy ya HIV. Sijatengeneza security kwa nyumba ya kilimo. Kuna mtu ameuawa huko?
Ati sijamaliza project zingine huko Lake Victoria za fisheries. Sasa kama mvua imenyesha huko mafuriko, ile landing site imefurika, utaimaliza namna gani? Sasa yule ana rate badala aulize na ripoti anaambiwa hiyo kwa sababu haijamalizika kwa sababu kulinyesha huko, maji ikakuwa mingi, ikafurika huko, ikaziba hiyo project. Sasa tunaihamisha, bado naretiwa. Ndio, hapana, we maliza hiyo project ndio tukurate vizuri. Sitaki kuretiwa mimi. Niretiwe na wananchi, si ndio?